Ike, pole kwanza kwa kupoteza.
Mimi sijapoteza.
Tukianza Watanzania, haya tuendelee.
Mimi fresh, sina cha pole.
Pole kwa kupoteza, waambie Watanzania sababu ni ipi mpaka matokeo yametokea vile.
Kwanza sina pole yote, niko fiti, sijapoteza, nimepotezwa na majaji. Wenyewe pale wenye macho mmeona jinsi gani nilivyoscore na jinsi gani nilivyompiga. Kwa mimi kwangu naona yani wameamua wao kumpa mtu wao, mimi fresh, mimi kubwa nimeperform vizuri na Watanzania wameona kazi yangu basi.
Pengine mpinzani alikuwa anatumia mara nyingi jebu yake kukufukuza, hukuweza kutreni vizuri ili mradi uweze kukabiliana nayo na uweze kumfikia kirahisi.
Sikia, hakuna ngumi yake yoyote ambayo kwangu mimi ngumi nyepesi. Mimi yote mimi ngumi zangu zilikuwa zina speed na ngumi zangu zilikuwa zinampata. Umeelewa? Hakuna ngumi yote ambayo mimi alonipiga yule ambaye imeniingia. Au tuseme sio kuingia, yani kusema nini nilonipata. Mimi akipiga ngumi moja napiga ngumi zaidi ya tatu. Mimi sijapigwa, hajanipiga, nimepigwa na majaji full stop na nimemaliza.
Najma, unasema hujapigwa, umepigwa na majaji. Unadhani ulikuwa una nafasi ya kumpiga KO mpinzani wako, na kama ilikuwepo hiyo nafasi, ni nini kilichosababisha kushindikana kwa KO kwenye?
Sikiliza, KO inakuja automatic. Mtu hawezi kutrain kwa KO. KO inakuja automatic, yeye mwenyewe ametrain na ndio maana kwa KO kila anafutadi kuforce aanguki chini. Lakini pale nimeona jinsi gani nilivyompiga yule pale, ngumi nyingi kama zote zilizompata. Umeelewa? KO inakuja automatic tu.
Jana ulituambia haupigwi na shangingi, imekuwaje leo?
Nipa mbona kanipiga mimi yule? Oh?
Ndio wewe tuambie sasa.
Na mimi ndo nakwambia wewe, kwani pale hujaona kama mimi kanipiga yule? Wewe si umeona pale na umehesabu point, nani alopigwa? Au tuseme pale hujaona? Ulikopo ndo kanipiga majaji, hajanipiga yeye.
Majaji ndio wamehesabu, ila
Najma, tuweke hili sawa. Kona ya mpinzani wako ilionekana kuwa na watu wengi, kocha wake wakina Stumai walikuwa wanampa midadi ama wanampa nguvu zaidi kulinganisha na kona yako. Hii inaleta taswira gani kwamba una uhasama na uwanja wa Kivita Gym ama kuna nini nyuma yake?
Kwa wao wenyewe labda wanachukulia hivyo ngumi vita, wanachukulia kama wanavyojiita vita. Mimi kwangu ngumi ni mchezo na sehemu yangu ya biashara. Umeelewa? Na ndio maana nimepanda kwa kujiamini. Umeona, na kwa confidence zote nijua huu ni mchezo. Kama hao wamechukulia vita, wamechukulia kama ni ugomvi ndio vita, kama wanavyojiita wenyewe ndio wao. Ndio maana wamekusanyana makundi, yani makundi makundi wamejikusanya pale. Yaani kwa hawajiamini kwa mchezaji wao, ndio maana kwa lundo. Mimi pale niko na second yangu wawili tu. Tuka tunajiamini na kweli umeona kazi nimeonyesha, mwisho wa siku majaji wametupa chini.
tuambie sasa, baada ya hiki nini kinafuata kwa Najma?
Mimi baada hiki nataka nirudi naye huyu huyu.
Asante.
Enough.
Champion, fight imekwisha, umefanikiwa kupata ushindi. Kwanza hongera na matokeo.
Asante sana.
Ilikuwa fight ya namna gani kwako?
Ilikuwa fight ngumu kwa sababu Najma sio mpinzani wa kumbeza. Ni bondia ambaye ana mechi nyingi na akashinda mechi 4, japo amepoteza mechi 3, lakini sio rahisi kumpiga.
Fight yako ya sita kama ndakuwa sijakosea, ya tano, na unafanikiwa kupata ushindi kwenye fight hii.
Ya 5.
Hii ina maana gani kwako wewe binafsi?
Ina maana kubwa sana, sana kwangu kwa sababu ni mechi ambazo napitia changamoto nyingi sana katika maandalizi. Kuanzia maandalizi yanakuwa ni magumu mpaka kuelekea siku ya fight.
Kocha wako Kwame kuna vitu nadhani alikuwa anakuelekeza kama umalize pambano hivi mapema, na ilikuwa inaonekana hivyo. Nini kilichokuwa kinakushinda mpaka ushindwe kumaliza pambano mapema?
Sio rahisi kuipata knockout, na knockout siku zote inakuja, muda mwingine unaweza ukaitengeneza, lakini kipindi cha maandalizi ya mechi yangu kilikuwa ni kigumu sana, kwa hiyo haikuwa rahisi kumpiga Najma.
Kwa nini unasema kipindi cha maandalizi yako kilikuwa kigumu zaidi?
Kwa sababu niliumwa katikati ya fight na nilikaa kama wiki moja hivi sikufanya mazoezi.
Sasa waambie wa Tanzania ni nini kinachofuata baada ya hii?
Ni mambo makubwa yanayofuata na watarajie mabondia kutoka nje. Naamini Kwame Sports Promotion na mapromota wengine, naomba nipe fight nyingine ili niendeleze kukuza kipaji changu, kwa sababu nakuwa nakaa muda mrefu bila kucheza pambano lolote.
Asante.
Asante sana.
Stumai njoo. Stumai, fight imekwisha. Kwame tena. Kwame again. Mnafanikiwa kupata ushindi. Hii kwenu nyinyi, jana uliniambia huyu mtoto atoki. Hii kwenu nyinyi ina maana gani kwanza kama Kwame?
Yaani kwanza napenda kuwashukuru kabisa, maana kwa sababu jana tulifanya interview na leo tunaendeleza. Nilikuhakikishia kwamba kwa sababu mazoezi tunafanya kutoka jimu ya uwanja wa Kivita chini ya kocha Kwame Nkrumah Master, tukiongozwa na Kapteni Idi Mohamed Vampire. Kwa sababu mazoezi tunafanya kutwa mara 4 sisi. Yaani kwa kujituma tunajituma, ndio maana nilikuhakikishia kabisa lazima tushinde kwa sababu mazoezi tunafanya na uwezo tunao.
Mabondia wa kike kutoka Kwame mnaonekana ni hatari. Ni nini siri ya hili kutoka kambi ya Kwame?
Kikubwa ni uvumilivu. Bwana, sisi tunafanya mazoezi kama wanaofanya wanaume. Kuna kunyanyua matairi, tunapigwa na kina Fadhili Majia, wakina John Chua, sio wakina Sale Kiloba, yani tunafanya nao sparring, yani kama wanacheza na wanaume wenzao. Kwa hiyo wanatubomoa kweli. Ndio maana na sisi tukifika kwenye ringi tunakutana na wanawake wenzetu, ujue tuna na sisi yani huwa tunawakanda vizuri tu.
Sasa kwako wewe binafsi, wa Tanzania wana muda hawajakuona kwenye ring. Nini shida ama nini umekwama wapi?
Shida ilikuwepo kidogo, maana kuna matatizo ya mkono, ila hadi kwa sasa namshukuru Mwenyezi Mungu. Nadhani mwezi ulioisha tarehe 17 nimetoka kucheza viwanja vya Kifa kwa kupitia Kwame Sport Promotion aliandaa. Nadhani mambo yanakuja, wengi washazoea kwenye Azam. Nachopenda kuambia mashabiki zangu, jamani, Stumai Muki amerudi na amerudi kivingine. Sasa hivi ana treni kuua, sio kupiga, na treni kuua, sio kupiga, na treni kuua. Kwa hiyo nawaambia wenye kilo zangu, yaani sasa hivi na treni kuua, treni kupiga, na treni kuua.
Stumai, hem tuweke sawa kwanza, una treni
Nimerudi kivingine. Kwa hiyo wakae wakijua wenye kilo zangu, kilo 52. Stumai Muki amekuja kivingine kabisa mwaka huu.
kwenye hii fight ulionekana kama unatoa maelekezo fulani, tulikuona kama una mdadi fulani hivi. Kwa maana wewe ni nini ulichokuwa unakiona kwenye hii fight?
Yaani nilikuwa naona anapita mule mule nilipokuwa napitia mimi. Unajua mabondia sisi wa kike asilimia kama wawili watatu katika jimu yetu, wengine huwa wanatuzau katika hatuna nguvu. Ila huaga tuna footwork nzuri, tunatembea na tunapiga muda wote. Ndio hicho kikubwa kinachotufanya kitusaidie na kutupa ushindi mzuri kabisa.
Asante sana.
Asanteni sana.